Mheshimiwa Spika, nimesikiliza majibu ya serikali. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kwamba fedha za ufuatiliaji zinaanzia makao makuu pale TAMISEMI, zinaenda kwenye ngazi ya mkoa, zinaishia kwenye ngazi ya halmashauri. Zile kamati za ujenzi, mapokezi na manunuzi hawalipi chochote, Mheshimiwa Spika. Sasa nataka nijue, Mheshimiwa Naibu Waziri anaona ni sawasawa wananchi wa kawaida anaunda kamati ambayo inasimamia mradi kwa siku 30, siku 60, 120, wanashinda njaa kutwa nzima. Unaona ni sahihi jambo kufanyika kweli? Jambo la pili, kwa majibu yake hapa anasema kuna fedha OC inatumika. Anaweza akaleta takwimu kwamba katika majimbo yote humu ndani ni halmashauri gani ambayo viongozi wale wa chini kabisa kwenye kamati ya ujenzi ya vijiji wamewahi kulipa chochote cha maji au chakula? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Waitara, hili la kwanza la fedha ya ufuatiliaji. Mheshimiwa Spika, kwa dhana nzima ya D by D, wenye majukumu na mamlaka ya kuweza kusimamia na ujenzi wa miradi mbalimbali katika halmashauri ni halmashauri yenyewe. Hii miradi inayoletwa ya vituo vya afya, shule na kadhalika ni complementary kutoka serikali kuu, lakini mamlaka na wajibu wa halmashauri kuendana na dhana nzima ya D by D ni wao wenyewe kuweza kukusanya mapato yao na kuweza kupanga miradi yao ya maendeleo na kutenga fedha hizi. Sasa katika miradi hii ambayo inatoka serikali kuu, Mheshimiwa Spika, fedha ya monitoring huwa ipo mkoani, huwa inapelekwa wilayani. Mfano kwenye shule, ujenzi wa shule mpya hizi za mikoa, kuna fedha imepelekwa katika mkoa, kuna fedha imepelekwa milioni 4 katika halmashauri, na kuna fedha ipo milioni 1 katika shule yenyewe husika ambayo inajengwa, Mheshimiwa Spika. Sasa niwatake wakurugenzi wote nchini kuendelea kuiishi dhana nzima ya D by D na kutenga fedha ya ufuatiliaji kwenye miradi ya maendeleo ambayo inaletwa na serikali kuu kwa kutenga fedha kutoka kwenye mapato yao ya ndani, ili kama alivyosema Mheshimiwa Waitara, hizi kamati ambazo zipo pale shuleni za mapokezi, za manunuzi na kamati ya ujenzi, basi walau waweze kuwa wanapata hata maji ya kunywa kipindi cha usimamizi wa miradi hii. Nikienda kwenye swali lake la pili la takwimu, Mheshimiwa Spika, tutafuatilia kutoka kwenye halmashauri zetu tena kwenye ile ile dhana ya ugatuaji wa madaraka kwenda kule kwenye halmashauri, tutafuatilia na kuona ni halmashauri zipi ambazo zilitenga fedha hizi na tutaleta mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Spika, naomba swali langu.
Swali linauliza, je, kuna mpango gani wa dharura wa kuzikarabati barabara za vijijini zinazoharibiwa na mvua za El Nino katika mkoa wa Manyara?
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Swali hilo linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali imeshaanza kukarabati barabara za vijijini zilizoharibiwa na mvua za El Nino, ambapo kiasi cha shilingi milioni 498 kimepelekwa TARURA mkoa wa Manyara kwa ajili ya kurekebisha uharibifu unaoweza kurekebishika kwa sasa, ikiwemo kuondoa matope barabarani, kuchonga baadhi ya barabara, kuweka changarawe, kuchimba na kusafisha mifereji na kurekebisha mikondo ya mito. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na jitihada za kutafuta fedha za kurekebisha miundombinu ya barabara zilizoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha kote nchini.
Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwanza nianze kwa kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imetukimbilia sisi wananchi wa mkoa wa Manyara, hususan wilaya ya Hanang' wakati tulipopata maporomoko ya ardhi. Lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Spika pamoja na bunge lako kwa namna ambavyo umetuletea misaada sisi wananchi wa Hanang', tunakushukuru sana. Nishukuru wananchi wote wa Tanzania kwa namna ambavyo wametukimbilia na kutuletea misaada kipindi chote cha athari ya maporomoko. Swali langu la kwanza, kwa kuwa bado mvua za El Nino zinaendelea katika maeneo mengi hapa nchini hususan mkoa wetu wa Manyara, na fedha tulizotengewa na serikali bado ni kidogo sana ukizingatia na athari tulio nayo. Je, serikali haioni sasa kuna haja ya kutoa fedha ya dharura kwa ajili ya kukabiliana na hali halisi? Swali langu la pili, kwa kuwa maeneo mengi sasa hivi yameharibika, madaraja yamesombwa na wananchi hawana namna ya kufika katika maeneo mbalimbali.
Je, serikali ioni sasa kufanya tathmini ya kina ili kukabiliana na athari ya maporomoko pamoja na athari ya mafuriko?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Regina Ndege, la kwanza hili la serikali haioni haja ya kutoa fedha ya dharura. Kama ambavyo nilijibu katika majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, milioni 498 iliyokwenda kule ni fedha ya dharura, si fedha ambayo ilikuwa imetengwa katika bajeti ya TARURA mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuondoa matope na kuhakikisha njia zinapitika wakati wote, wakati hasa kipindi hichi ambacho mvua hizi bado zinaendelea kunyesha. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, tathmini ya kina inafanyika tayari. TARURA imefanya tathmini hadi kufikia mwisho wa Januari kuona athari za mvua katika maeneo yote nchini na ni kiasi gani ambacho kinahitajika cha fedha kwa ajili ya kuweza kukarabati barabara hizi na kuhakikisha zinapitika. Lakini kwa kauli ya mtendaji mkuu wa TARURA ameshawaelekeza mameneja wote wa mikoa hapa nchini kuhakikisha kokote kule ambapo barabara imekatika basi atafutwe mkandarasi aweze kuanza kutengeneza, wakati fedha hiyo pia inatafutwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha.